إنما الأعمال بالنيات.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili jambo zima la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatupasa kila wakati kuikithirisha, hususan katika wakati huu, saa hizi na katika mwezi huu, tukithirishe sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kukithirisha sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuvukishe salama katika mwezi huu kabla ya kuingia katika musim ambao ni wa khair, na bila shaka musim wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi, nakumbushia tu, na ninajua nyote mnajua ibada ambayo wengi tunaghafilika nayo, na ni ibada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibada hii ambaye ni tukufu mno, ambaye inampandisha Muislamu daraja na vile vile kusamehewa madhambi yake na kuondolewa matatizo yake ya kiulimwengu kabla ya matatizo ya akhira. As-salatu ala nabi, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo ambalo kila Muislamu inampasa iwe katika jadwali yake ya kila siku na wirdi yake ya kila siku, kithirisha sana katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo, kuhusiana katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqwa, na ndio asas, msingi wa saada fi dunya kabla al-akhirah, taqwa Allah. Ucha Mungu, ndugu zangu katika imani, ndilo jambo ambalo litakupa wewe furaha hapa duniani na kukusailishia mambo yako mengi pindi utakapokuwa ni mcha Mungu, pindi utakapomwogopa Mwenyezi Mungu. Na kumwogopa Mwenyezi Mungu ni wewe kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na makatazo yake. Hiyo ndio takwa. Lakini mara nyingi tunapenda kukumbushia kwamba hili ni jambo ambalo limekuwa ni mujarrad tu ya kuzungumziwa kwenye khutba za Ijumaa na katika minasaba na katika mihadhara. Ucha Mungu inazungumziwa sana, lakini utendaji kazi ama wale ambao wanajitahidi kumcha Mwenyezi Mungu ni wachache. Na ndipo akasema mwenye kusema katika wema Ibn Rajab Al-Hanbali, maneno yake yuktabu bima'i dhahab, ni maneno yanaandikwa na wino wa dhahabu. Anasema kuhusiana na taqwa, anasema innal wa'idhina biha kathir wal 'amilina biha qalil, hakika wale wenye kuhusia ucha Mungu ni wengi, makhatibu wa msikiti, wahadhiri wa mihadhara wa ma ashba dhalik ni wengi, lakini wenye kuifanyia kazi ucha Mungu ni wachache. Ndugu zangu katika imani, tunaelekea katika musimu ambao umefungamana sana na hili jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu, jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu, bal katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ambaye amefungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu kupata ucha Mungu. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, hii ni nidaa kwa waumini, mcheni Mola wenu, kwa sababu saum malengo yake na hadafu yake ni mimi na wewe kupata ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, mwezi umekaribia na ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia khairi nyingi sana, khairi ambazo hazipatikani katika miezi mingine, inapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na bila shaka kuna maandalizi, mtu kuwa anafanya istidad ya kufanya istiqbali ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama wanavyokuwa watu katika musimu wa biashara wanajiandaa na ile bidhaa ambayo inayouzwa kwa wakati ule. Mfanyabiashara atafanya maandalizi, atakwenda kutafuta bidhaa kwa bei rahisi ili apate faida kubwa, ajiandae awe na bidhaa za kutosha, kwa sababu ni musimu wa biashara. Na ile ni jambo tabi'i, ni jambo la kawaida watu kufanya haya. Anajiandaa ili aweze kuuza mali yake, kwa sababu ni musimu wa kuuza mali hiyo. Ndugu zangu katika imani, basi Ramadhani ni aula zaidi, kwa sababu ni musimu wa wewe kufanya tijara, biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu mwezi, ndugu zangu katika imani, wengi walifunga mwaka jana, lakini mwaka huu hawapo, na wengi vile vile labda hawatofika Ramadhani, labda mimi na wewe hatutokuwepo katika mwezi huu wa Ramadhani. Lakini ikiwa Ramadhani Mwenyezi Mungu amenijalia mimi na wewe kufikiwa na Ramadhani, basi pata kujua kwamba ni fursa nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku wewe akawanyima wengi. Fursa hii ni fursa adhimu. Fadhaili ya mwezi kama ilivyokuja katika Sunan Ibn Majah na Sunan Abi Daud, hadithi anaeleza Talha bin Ubaidullah radhiyallahu anhu, anasema qadima ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulan. Talha bin Ubaidullah ni mmoja katika wale ashara al-mubashirin bil janna, as-sahabi al-jalil. Anasema walikuja watu wawili kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa aslama, wakasilimu siku moja. Na hawa watu min kabila Bani, kabila ambalo linaitwa Bani. Hawa wawili walisilimu siku moja, lakini hawa wawili kama Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi ni tofauti, kila mmoja ana bidii yake na uwezo wake na kujituma kwake. Huyo mmoja alikuwa mujtahid katika ibada, anajitahidi sana kufanya ibada, anaswali sana, anafunga sana, anatoa sana, hatta dakhala fi ma'raka fastushhid. Huyo mmoja kwa bidii yake akaingia katika vita na akapata shahada, mujahidu fi sabilillah. Baada ya kupata shahada, yule mwingine makatha sana baada, yule mwenzake akakaa mwaka mmoja baada yake, thumma tufia, akafa kwa maradhi au kwa jambo la kawaida. Mmoja amekufa katika jihad na yule mwingine mwaka mzima amekufa na maradhi ya kawaida. Anasema Talha bin Ubaidullah kwamba aliona raa fil manam, aliona ru'ya saliha, ndoto nzuri kwamba kiyama kimesimama na ile ziham zahma fi abwab aljanna. Akiangalia akawaona wale wawili, ndugu wawili wale kutoka kabila la Bani waliyesilimu siku moja. Akiwaangalia Yule ambaye aliyekufa mwaka moja baada yake yeye yuko mbele kufikia mlango wa aljanna. Kisha akaja malak, akaja malaika akamuita yule aliyekufa mwaka baada, akamwambia ingia aljanna, akamtangulia mwenzake. Ndugu zangu katika imani, janna tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuingize, lakini unapomtangulia mwenzako ukaqaddim mbele yake yeye fil janna, anta khairu min, wewe una daraja kuliko yule atakayekuja nyuma yako. Huyu amekufa mwaka moja baada, na huyu ni mujahidu fi sabilillah, anachelewa kuingia janna. Yule aliyekufa mwaka moja baada anamtangulia. Hili jambo lilimkera sana Talha bin Ubaidullah radhiallahu anhu, na maneno haya balagha ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya yalizunguka sana mtaani mpaka yakamfikia Mtume. Talha akaitwa na Mtume akaulizwa, ya Talha, ataajabina min hadha, wewe unaona ajabu hii ndoto? Akamwambia, naam ya Rasulullah, huyu ni mtu amepigana fi sabilillah na huyu amekufa na maradhi ya kawaida, vipi ametanguliwa ya aljanna? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaysa annahu makatha sana ba'da, huyu hakuishi mwaka mmoja baada yake, wasalla kadha wa kadha, na akazidisha katika sala zake na sadaka zake na amali yake nyingi katika amali alkhair. Akasema bala ya Rasulullah, wa adrakahu Ramadhan, na akaipata Ramadhani nyingine zaidi yake yeye. Qultu bala, akasema naam ya Rasulullah, alipata Ramadhani nyingine. Kwa sababu ya Ramadhani daraja yake fil janna, huyu aliyekufa mwaka moja baada ni baina as-samai wal ard. Ramadhani imempandisha daraja huyu kuliko ndugu yake aliyekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fursa adhim, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku wewe Ramadhani, wallahi ndugu yangu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lau tukiwauliza ahlul qubur, wale wamelala ndani ya makaburi, ughmia yao ni nini? What are their wishes? Wanatamani nini? Upatiwe nafasi ya kuzungumza na mjomba yako, mama yako au baba yako aliyekufa kabla Ramadhani au amekufa juzi au jana, aulizwe unataka nini duniani tukurudishe. Wallahi hakuna hata mmoja atakayekuambia wewe kwamba nataka kurudi duniani nikamalize nyumba yangu au nikaoe au nikanunue gari. La, wallah, atakayerudi atakwambia anatamani afunge siku moja fi shahr Ramadhan, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapatia bishara njema masahaba akiwaambia, atakum shahru Ramadhan shahrul mubarak fiha tufattahu abwabu aljanna, imewajia Ramadhani, mwezi wenye baraka, ndani yake inafunguliwa milango ya janna. Haya ni mambo hayatokei mwaka mzima illa fi shahr Ramadhan, milango ya janna kufunguliwa na milango ya jahannam kufungwa, wasufidatu shayatin, na mashaitani kupigwa silsila nyororo, hayapatikani na fi shahr Ramadhan. Atakum shahr mubarak. Atatamani huyu afunge yaum ambaye Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah, Allah anamwepusha na nar jahannam 70 kharifan, miaka 70 yauman. Huu mwezi huu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala, mambo matatu haya yapatikani kama nilivyoeleza: kufunguliwa mlango wa janna na kufungwa mlango wa jahannam na kutiwa nyororo. Kisha Mtume akasema, man qama fi Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayesimama ay fi salatu tarawih fi shahr Ramadhan imanan, anaamini kwamba ni amri Allah, wa ihtisaban, na anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah anakusamehe madhambi yako. Kwanza shetani anafungwa, na huyu shetani kwa sababu anajua anafungwa. Shetani si mjinga, shetani ana tajruba ya masala haya ya mwezi wa Ramadhani, ana experience, Anajua Ramadhani Mwenyezi Mungu ameandaa nini, na yeye anajua hatakuwa atakuwa amefungwa. Kwa hiyo ameshafanya mipango yake kabla, ameshaweka ndoano, mitego, ashawekea zile traps ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hatakuwa yeye anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia nini nyinyi Waislamu. Inna lillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla layla. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anawatoa watu katika orodha ya watu wa motoni. Allahu akbar. Madhambi yako yalikupeleka motoni kwa sababu Ramadhani imeingia, umefunga, Mwenyezi Mungu anakutoa katika orodha hiyo. Shetani anajua hayo. Kwa hiyo shetani anaweka mitego yake mapema, anakupangia barnamiji katika mwezi wa Ramadhani. Ndio unawakuta baadhi ya Waislamu Mwenyezi Mungu awapatie hidayah kabla Ramadhani, wanapanga mikakati ya kupoteza wakati ndani ya Ramadhani. Mtu anaweka, waiyadhu billah, kuna watu wanaweka mipira mbara fi shahr Ramadhan, inaitwa Ramadhan Cup. Wa bilmunasaba, katika moja mitaa ya Kiislamu katika mwezi wa Ramadhani waliweka Ramadhan Cup, ikawa inachezwa ligi ile, fainali ikawa inachezwa katika kumi la mwisho, ashara al-awakhir. Ndugu zangu katika imani, kumi la mwisho ambayo Mtume sallam alikuwa kikaza maizar wa ahya laila wa aiqadha ahla, vijana wa Kiislamu wanakimbizana na mpira. Fainali tarehe 27 mwezi mtukufu wa Ramadhani, miaka 10 iliyopita. Baadaye yule refari akapiga firimbi kwa njia ya dhulma, vijana wakaanza kupigana, wanakimbizana na visu. Mwezi wa Ramadhani 27, vijana wanakimbizana kwa sababu ya Ramadhan Cup. Jibril alayhi salam anashuka katika siku hizo, anawakuta nyinyi mnakimbizana na visu kwa sababu ya mpira Ramadhan Cup. Hiyo ni takhtiti ya sheitan kabla shahr Ramadhan. Wenye kupanga sinema, wenye kupanga michezo, wenye kutembea, wenye kufanya shopping wama ashba dhalik. Haya yote sheitani anajua, na ndio maana anawapangia mikakati hii. Ndugu zangu, hii ni fursa ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia mimi na wewe katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Laalla wewe mwezi mzima, mwaka mzima baada ya Ramadhani umekuwa ukichelewesha sala zako, umekuwa ukifanya maasi, ukimaasi Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, hii Ramadhani inakuja, tia azma kuanzia sasa hivi. Hii Ramadhani itakuwa ni shahru at-taghyir, nitabadilisha tabia yangu katika mwezi wa Ramadhani, niwe bora kuliko Ramadhani iliyotangulia. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Fursa ya taghyir hii ni nafasi ndugu yangu, ukipata usiache. Hii ni nafasi wale salafu na salih walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu 6 ashhur, yad'una rabbahum Allahumma ballighna Ramadhan, wanamuomba Mwenyezi Mungu miezi 6. Wewe imekufikia fursa hii. Hii ni fursa ya kubadilika tabia zako mbovu, maasi badilisha. Hii ni wakati wa kubadilika ndugu yangu katika imani, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah. Ndio mpaka lini nyinyi mtabadilika, mtamuogopa Mola wenu? Ramadhani inakuja mpaka inaenda, wewe ni yule yule, miaka 50, miaka 70, wewe Ramadhani hubadiliki. Uongo, wizi, dhulma, riba, zina wa maashba dhalik. Hii ni fursa ya kubadilika na unaanza taghyir al'an, sasa hivi. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba, anafurahi na tauba, anakubadilishia madhambi yako inakuwa ni hasanat. Unataka nini tena zaidi hii? Tauba, tubu ila Allah jamian. Jambo la kwanza ndugu zangu katika imani, huu mwezi, hii fursa ni fursa adhim. Anza kubadilika kuanzia sasa hivi. Hiyo ndio jambo la kwanza katika maandalizi, istidad li shahr Ramadhan. Jambo la pili, tauba, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yenda ikawa umetereza, umefanya mengi mwaka mzima, miezi 11 iliyopita, mengi umefanya, zalla nyingi, basi tubia kwa Allah. Shetani asikuingize hofu na huzuni.
Na akakufanyia kunut, akatia tamaa kwamba Mwenyezi Mungu hatakusamehe. La wallah, Mwenyezi Mungu Rahim Ghafur. Arjah aya fi kitabillah kama qala Ibn Abbas, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Unataka nini zaidi hapo? Madhambi yako yote Mwenyezi Mungu anasamehe, lakini bishart uwe tayari kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iambie nafsi yako, hii Ramadhani nabadilika, pili natubia kwa Mola wangu, sitorudi nyuma, na nitamuomba Mwenyezi Mungu msamaha ili Mwenyezi Mungu anikubali katika mwezi huu kwamba mimi nimeingia, nimeshatubia, nimesharudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, salamatu sadr. Hii Ramadhani ndugu yangu, usiingie una mafundo na dukuduku na ndugu zako Waislamu, chuki, hikd, hasad, baghdha. Ingia roho yako ni safi. Kutana na Mola wako katika mwezi huu, wewe tayari huna ugomvi na watu. Aliyekudhulumu msamehe, uliyemkosea muombe msamaha, ili Ramadhani ikiingia wewe ni salim salim, qalb safi, naqi attaqi. Unaingia makhmumu alqalb, saduqu lisan. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia hikaya ya Nabii Ibrahim alayhi salam, anamwambia ya Rabb katika aya, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Alqulub salim, la hiqd, huna kisasi grudge, wala hasad, wala kuwahusudu ndugu zako, wala baghdha. Unaingia wa anta salim, roho yako safi. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala akubali amali zako, pili moyo wako ni msafi. Hii amal ya salamatu sadr ni moja katika alama kubwa katika min a'malul qulub ambayo itampatia mtu daraja يوم القيامة. Bal imekuja Abdullah ibn Amr al-As, hadithi fi Musnad Ahmad wal Bazzar wal Haythami, anasema kwamba jaa rajul ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu msikitini. Rasul sallallahu alayhi wasallam faqala al'ana yatlu alaykum rajul min ahli al-janna, rajulun min ahli al-janna. Abu Bakr la, Umar la, Uthman la, hatta ismuhu laysa madhkur, jina lake sio muhimu, amali yake ndio muhimu. Ameweka ni'al, viatu vyake katika ibti yake, wataktaru lahyatuhu min athari alwudhu, amekuja ndevu zake zinachuruzika kutokana na wudhu. Fajalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, yom ya kwanza wa yom thani wa thalith, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuraddid alkalam, alana yatlu alaykum rajul ahli aljanna. Abdullah bin Amr al-As, maana alhadith, akamuuliza na kumwambia, mimi nakuja kukaa kwako, nimekosana na mzee wangu, na ilikuwa ni hila, anataka kujua ni ibada gani huyu mtu anafanya kiasi cha kwamba Allah anampatia bishara ya aljanna. Yule sahaba ambaye jina lake alitajwa Abdullah ibn Amr al-As anasema nikaenda kwake kukaa namchunguza ni ibada gani anafanya. Atanafus bil khairat, masahaba walikuwa wanashindana katika mambo ya khair, si tunashindania dunia. Anasema nikakaa siku ya kwanza sijaona anafanya chochote, nikasema la'allahu ta'ban, hatta qiyamul layl ma yusalli, anasali 5 salawat bas. Siku ya kwanza akasema, siku ya pili la'allahu ta'ban, hakufanya zaidi isipokuwa ni sala tano. Siku ya tatu vile vile Abdullah ibn Amr al-As akamwambia fulan, ya hadha, wallahi mimi sijakusana babangu, ila mtume anasema wewe ni mtu wa peponi. Mimi nilikuwa nataka kujua ni ibada gani unaifanya wewe kiasi cha kwamba umeruzukiwa aljanna na Allah. Yule jamaa akamwambia, kama ulivyoona sina amali ninayofanya zaidi ila hiyo tu. Abdullah ibn Amr al-As akaondoka huku anahuzunika. Mara akamuita akamwambia, ya Sheikh au ya Abdullah, taala, mimi ninachokifanya kila siku ninapokwenda kulala usiku, na hapa ndo mahali shahid, Napoingiza mkono wangu chini ya wisada, chini ya pilo wangu, napolala mimi nalala na kalbi yangu ni salim, sina hasad wala shahna wala hikd wala baghdha na muislamu wowote, nalala mimi roho yangu ni safi. Abdullah ibn Amr al-As akamba huwa dhak, hilo ndio umetushindia wewe. Salamatu sadr inampatia mtu manzila fil janna. Hapa ikuangaliwa sala wala zaka wala somo ya Jumatano na Alhamisi, la, moyo wako kalbi yako iko vipi? Isiingie Ramadhani unafunga na husemi na ndugu yako. Isiingie Ramadhani wa iyadhu billah husemi wa iyadhu billah na mama yako. Kuna watu wamekosana na wazazi wao, kuna watu wana kesi na wazazi wao kotini. Mtu amempeleka baba yake kotini kwa sababu ya mali ya baba yake. Hii ndio asri tunaishi sisi, zaman hizi za akhiru zaman. Salamatu sadr, Ramadhani isiingie ila moyo wako ni msafi. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Shahr Ramadan shahr alquran, huu ni mwezi wa Qur'an. Ama Qur'ani tunasoma mwaka mzima, la shaka. Wallahi kuna watu haipiti yaum illa wanasoma 3 au 5 ajza, walillahi alhamd. Lakini kuna baadhi yetu taaban, hatusomi Ramadhani ila Ramadhani. Huu ndio mwezi wa kukithirisha, sio kusoma, kukithirisha kusoma Qur'ani, kwa sababu kwanza huu mwezi umepata sharafu kwa sababu ya kuteremshwa Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Hii Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine, lakini imekuwa na heshima kwa sababu maneno ya Allah, kitabu cha Allah kimeshuka fi shahr Ramadhan bijumlatin wahida min lawh al-mahfuz ila as-samai ad-dunya, shay'un bi shay', kwa muda wa miaka 23, lakini nazal fi shahr Ramadhan bijumlatin wahida. Akthiru, tukithirisha sana kusoma Qur'an. Lakini wengine watakwambia shekhe, bwana mimi sikubahatika kujua kusoma Qur'an. Iko watu hawajui kusoma Qur'an na ni wengi. Usikate tamaa. Wewe usiyejua kusoma Qur'ani, unasoma kwa taabu, sikia bishara kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man yaqra al-Qur'an wa huwa yatata'ta falahu ajran, atakayesoma Qur'an na huku anapata tabu, anapata dhiki ya kusoma kwa sababu hajui vizuri, atalipwa ujira mara mbili, ujira wa kusoma Qur'ani na ujira wa ile shida anayopata katika kusoma Qur'ani. Hiyo ya kwanza. Kuna wale ambao hawajui kabisa hata kusoma, hata ukimfungulia hajui. Je, huyu hali yake itakuwaje? Na wako wengi hao. Kwanza wenye kujua wasome wakithirishe, wale hawajui wanapata tabu wasome watapata ujira mara mbili. Je, yule asiyejua kusoma kabisa hali yake itakuwaje? Sikia maneno mazuri. Yule ambaye hajui kusoma Qur'ani, zile sura umehifadhi, Suratul Fatiha, Suratul Ikhlas, kul huwallahu ahad, Suratul Nas, wal Asr, hizi sura fupi za sala, karrir, zisome, rudia, soma mara 10, soma mara 50 Suratul Fatiha, utakuwa na ujira kama yule anayesoma juzuu kila siku. Kuna mtu ana udhur? Hakuna udhur, la udhra, hakuna udhur leo. Kila mmoja asome Qur'an. Wanapoingia msikitini, waingia vile vile. Usiyejua kusoma Qur'ani, rudia zile sura unazozijua. Suratul Fatiha, kul huwallahu, soma mara 50, mara 100, soma. Hiyo ni Qur'ani. Kila herufi moja 10, alif lam mim 30, vile vile utalipwa na wewe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana udhur ya kutosoma Qur'ani. Ndugu zangu, wakati unakwenda mbio na ni mengi ya kuzungumzwa, na bila shaka kuna wengi watakuja kuwaeleza, lakini kabla sijanganuka hapa, ningependa kukumbushia sana watu vile vile tusiwasahau masakin fi hadha shahr, Huu ndio wakati wao, huu ndio mwezi wao wa kuwakumbuka zaidi. Kana sallallahu alayhi wasallam ajwadu nnas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadhan. Unampenda mtume wewe, unamfuata mtume wewe, basi mtume wako alikuwa ni mzuri, mkarimu, na alikuwa mkarimu zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Toa sadaka, lisha maskini, nunua maji, fanya kila sadaka. Ittaqi nar walau bishiqqi tamra, mwogopeni Mola wenu japokuwa kutoa kipande cha tende. Nunua maji, kreti moja shilingi ngapi? Shilingi 240, 250. Sema hii kwa wiki mara moja nitanunua nigaie Waislamu. Unampatia maji, afdal wa ahsan sadaqa ma, kumnyisha mtu maji. Nunua tende, tafuta familia taabanu, walishe kwa kiwango unachoweza, isipite Ramadhani illa umetoa sadaqa. Allah anasema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin, vyote mlivyokuwa na nyinyi vitakwisha, wallahi vitakwisha. Alikuwa na gari ikaungua ikaharibika, alikuwa na nyumba ikabomoka, wewe mwenyewe utakwisha, lakini ile ambayo umekaddim kwa Allah min sadaqatin wa zakatin, utaikwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala adhafan kathira. Sadaqa tutfi ghadhab rabbi, sadaka inazuia ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Mangapi tumemkosea Mwenyezi Mungu? Basi toa sadaka ile kafara ya madhambi yako. Dawi mardhakum, walhadith fiha maqal, lakini dawi mardhakum bisadaqa, tibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaqa. Baba yako mgonjwa, toa sadaka. Mtoto wako mgonjwa, toa sadaka. Mama yako haponi, toa sadaka. Wewe mwenyewe mgonjwa, toa sadaka. Na ni jambo ambalo ni mujarrab. Aqsas hadith wala haraj. Ndugu zangu katika imani, mambo ni mengi ya kufanywa. Na mwisho kabisa nikimalizia, baada ya Qur'ani na sadaqa, tujitahidi sana salatu tarawih. Haiji ndugu zangu ila fi shahr Ramadhan. Tarawih tusiache, tusiingie uvivu ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama mal imam hatta yansarif kutiba lahu qiyama layla, atakayesimama na imam katika salatu tarawih mpaka akamaliza, Mwenyezi Mungu atamlipa ujira wa yule mtu ambaye ameswali usiku kucha. Hadith akhar anasema Mtume, man qama fi Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan mal imam. Imam, alhamdulillah, leo tuna maimamu sauti zao nzuri, sauti tamu, kama alivyokuwa na wasifu Mtume maswahaba zake kina Abu Musa al-Ash'ari, lakad utit mizmar min mazamir ahli Daud. Na wako mpaka leo watu na sauti nzuri. Kaa swali, sikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum turhamun, ili mrehemewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inapatikana katika salatu tarawih. Kisha Mtume anasema man qama fi lailatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na atakayesimama katika usiku wa lailatul qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ndugu zangu katika imani, khairati ni nyingi fi hadhi shahr, na hii shahr Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajaalia malipo yake ni adhafan adhafan, mnalipwa zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Huu ni mwezi wa wewe kujitengeneza na kurudisha uhusiano wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisharudisha uhusiano wako na Allah, rudisha uhusiano wako na ndugu zako Waislamu, silatur rahim. Ndugu zako, jamaa zako uliowakata warudie, ili Ramadhani ikikupata wewe umeunga kizazi, umerudi hali nzuri, unasema na kila mtu, huna ugomvi na mtu yoyote, unatoa sadaka. Ukifanya haya, Allah anasema kwamba utafika katika malengo ya saum ambayo anasema kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Taqwa utaipata katika mwezi wa Ramadhani. Na taarifu nikimalizia khutba yangu ya Sayyidina Ali anasema taqwa hiya khawfu min aljalil والعمل بالتنزيل والرضا بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. تقوى ndio hiyo kama alivyotuambia Sayyidina Ali.
Aqulu ma tasma'un, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma fuk asr al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.